ITV Breaking News.
Msikilizaji wa Radio 1, msikilizaji wa Capital Radio pamoja na mtazamaji wa ITV, habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba watu watano wamefariki dunia baada ya magari mawili kugongana na kupinduka na kisha moja kuwaka moto wilayani Rufiji mkoani Pwani. Onesmo Lyanga ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Rufiji, anazungumza nami katika kwa laini ya simu ili kuzungumzia ajali hiyo. Naam, kamanda.
Ni kweli ajali imetokea ambayo imehusisha gari la Dangote lenye namba T191 DKA na tela yake ni T782 DKA. Hii gari imeweza kugongana gari ndogo namba T105 TGX. Hii ni Toyota Premio. Toyota Premio ilikuwa inatokea katika makazi ya nyumba za walimu wa sekondari ya Kibiti pale eneo la Kinyanya, ikiingia katika barabara kuu kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara, na gari hili la Dangote lilikuwa linaelekea Mtwara ikiwa limebeba malighafi ya kutengenezea cement. Ndipo dereva wa gari ndogo aliingia bila kuzingatia sheria, kwa sababu yeye ndio alikuwa anatoka njia ndogo kuingia njia kubwa, na kwa vile ilikuwa ni usiku majira ya kati ya saa 5 na saa 6, kwa hiyo ilikuwa ni giza, kwa hiyo hakuweza kujua umbali ambayo gari hii kubwa ya mzigo imefika wapi. Alijaribu kuingia barabarani na hatimaye kuweza kugongwa na hilo gari. Kwa bahati mbaya, gari lilipoteza uelekeo la mzigo la Dangote, likaelekea kulia zaidi mwa barabara na kutoka nje na kwenda kugonga nguzo ya umeme. Wakati hiyo nguzo ya umeme inadondoka, basi ilinasa waya ukanasa wa umeme kwenye bodi ya gari, na wote waliokuwemo katika ile gari ya mzigo ya Dangote waliteketea kwa shoti hiyo. Kwa gari iliwaka moto, dereva pamoja na abiria wake watatu, ambamo kati ya hao abiria watatu wanawake ni wawili, ambao wote hawajaweza kuwatambua kwani wameungua vibaya. Lakini pia katika hii gari ndogo, abiria wa gari ndogo ambaye yeye alikuwa amekaa kushoto kwa hii gari ndogo, yeye alikatika chini ya enka ya mguu. Kwa hiyo alikatika vidole vile vya mguu, na kwa hiyo damu nyingi iliendelea kuvuja, lakini alikimbizwa katika hospitali yetu ya Chukwi ya Mission kupata matibabu. Kwa bahati mbaya sana naye amepoteza maisha na mwili wake bado uko hospitali yetu ya Mission ni Chukwi. Lakini hawa wengine wanne kwa gari la Dangote la mzigo, wao maiti zao tumezihifadhi katika hospitali ya wilaya ya Mkuranga, na majeruhi bado anaendelea. Majeruhi amebaki mmoja ambaye ni majeruhi wa ile dereva wa ile gari ndogo, yeye anaendelea na matibabu pale Chukwi.
Na mwito wako kwa watumiaji wa barabara katika mkoa huu wa Pwani ni upi, kamanda?
Kwanza wote wazingatie sheria, kwa maana na kama unatoka barabara ndogo unaingia barabara kubwa, basi wewe ndio unapaswa sana kuangalia usalama, kwamba niingie katika hii barabara au nisiingie, nisubiri mwenzangu apite. Na pende kulazimisha kwamba unaweza ukamuwahi, lakini inaweza katokea tatizo lolote lile ukashindwa kuwahi. Lakini pia na huyu walioko katika njia kubwa wanapaswa pia na wao kuchukua tahadhari kwamba anaweza akatokea mtu yoyote akaingia katika barabara bila kuzingatia sheria. Basi na wao wajitahidi kuweza kuokoa maisha na ya mali pamoja na maisha yao wenyewe.
Naam, nikushukuru kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Rufiji kuzungumza nasi na tukutakie majukumu mema.
Asante sana.
Naam, ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Rufiji Onesmo Lyanga akizungumza nami na kutujuza kwamba watu watano wamefariki dunia usiku wa kuamkia jana, usiku wa kuamkia leo, baada ya magari mawili kugongana na kupinduka na kisha moja kuwaka moto wilayani Rufiji mkoani Pwani. Endelea kusikiliza Radio 1, kusikiliza Capital Radio na kutazama ITV kwa habari zaidi.
Na hizo ndizo habari.
ITV Breaking News.